Kwanza ni muhimu kuweza kueleza kwamba tatizo la afya ya akili inakumba kila mtu. Inakumba jinsia zote, jinsia ya kike, jinsia ya kiume. Inakumba watu walio watoto wadogo, watu wazima, watu wa makamo, kila mtu inamuathiri. Yeah? Pili ni kwamba ni muhimu kuweza kuelewa kwamba hizi therapy they are evidence based.
Okay.
Zimefanyiwa utafiti, zimeonekana kwamba kweli zinafanya kazi na zinasaidia.
Kazi, naam. Naam.
Kwa hiyo ni muhimu ni kwamba wanaume pia waweze kulikubali, waweze kukubali kwamba mwanamume anaweza kakaa na mwenzake na anaweza kapata ushauri na ikamsaidia.
Naam. Ndio.
In my practice ni kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wamekuja kwa sababu wanawake wanakuwa wengi kushinda wanaume, lakini katika wanaume ambao wanaokuja na wao pia wanahisi na wao pia wanakupatia feedback kwamba nimesaidika pakubwa.
Naam. Okay.
Yeah? Kwa hiyo it's an evidence ambayo mbali na kwamba katika kusoma, katika studies, research, mimi mwenyewe katika clinical practice na nini, kunao wanaume ambao by the end of the day mwanamume anakuambia kwamba nimesaidika sana, asante sana, kwamba yani hili nilivyokuwa na sasa hivi mtazamo wangu umekuwa umebadilika na naelewa na nimeweza kupata skills ama techniques ambazo sasa hivi itakapotokea then najua nitakabiliana nalo vipi.
Practical, naam. Kidogo na nafuu. Okay.